Mimi ndiye mbunge na mwakilishi wa hawa wananchi katika hili jimbo la Musoma mjini, na katika uwakilishi wangu nimejitahidi sana kuwatendea haki, kwa sababu ukinitafuta kama siko bungeni niko jimboni. Kwa hiyo changamoto zote za jimbo la Musoma nimeshirikiana na hawa kuhakikisha kwamba tunapambana nazo, kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata maisha bora. Leo kama walivyosema wabunge wenzangu Gati pamoja na Agnesi, kwenye utekelezaji wa ilani, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukigusa kule kwenye mashule tumefanya vizuri sana. Kila mtoto wa umri wa kwenda shule anaenda, kila anayefaulu shule ya msingi anaenda sekondari. Kwa hiyo kwenye upande huo tuna changamoto tu kidogo, ambapo mimi kama mwakilishi naendelea kugombana na serikali ituletee walimu wa kutosha, hasa wa masomo ya sayansi, ili watoto wetu waendelee kusoma vizuri. Ukizungumza habari ya maji, Mheshimiwa mgeni rasmi, yaani Musoma mjini tulishasahau kama tuna shida ya maji katika mji wote, katika mitaa yote. Uongo kweli? Na mpaka maji mengine tumewapa wenzetu wa Butiama, tumeona tuwasaidie wa Butiama pamoja na Musoma vijijini. Kwa hiyo kwenye upande huo tumeenda vizuri, kwenye afya napo tumeendelea kwenda vizuri, lakini hata kwenye maeneo ya mabarabara, yani eneo bovu, ziko tu changamoto kwa sababu ya hizi mvua zilizokuja ndio zimetuharibia zile barabara za pembezoni kule. Lakini unapokuja kwenye barabara za lami, hata wakati unaenda pale Kwangwa hospitali, nadhani tumepita Buhare tukafika Kigera tukaenda kule tukapata vumbi kidogo. Nafurahi kukuambia kwamba hivi sasa tunavyozungumza tumepata fedha, kile kibarabara tunakipaka lami mpaka Kwangwa, lakini na hiki cha Musoma basi nacho tunakipaka lami mpaka wapi? Mpaka kule Kwangwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku zote umeme wa REA huwa unapatikana vijijini, lakini mimi kwa nafasi yangu kama mbunge na mwakilishi nimepambana leo, ninafurahi kusema kwamba ule umeme wa gharama nafuu ambao unapatikana kule vijijini, na mimi naye nilimlilia Mama Samia na amenipa ile mitaa yote ya pembezoni kuanzia kule Bukanga, unapokuja pale Mgaranjabo, unapogusa Zanzibar, unapogusa Kwangwa A, Kwangwa B, pale Mshikamano, unapoenda kule Rwamlimi Bondeni, unapoenda Songa Mbele, unapoenda Nyabisare pamoja na kule Bweri Bukoba, na penyewe tunapata umeme wa 27,000. CCM oye! Kwa hiyo itoshe tu kusema hayo maeneo yote sisi tuko vizuri, isipokuwa tunazo changamoto chache ambazo sasa na wewe kama makamu mwenyekiti tunaomba utusemee. Kwenye upande wa watumishi hawa, bahati nzuri nimewasemea, lakini na wewe naye naomba umfikishie mama. Kuna swala la kikokotoo, hilo linatuumiza sana. Na lile la kikokotoo, watumishi hao wanachotaka ni kwamba maadamu zamani tulikuwa na kile cha wakistaafu wanalipwa 50% ya mafao, sasa serikali ikabadili inawalipa 30%, alafu ile ya kila mwezi wanalipwa nyingi. Sasa watumishi wanasema wanapostaafu maana yake wanajiandaa kuanza maisha. Kwa hiyo ni vizuri akapata mzigo wake wa kutosha ili ukampa nafasi ya kuanza maisha kuliko ile ambayo tunawapa kidogo alafu zingine tutawapa kidogo kidogo, mwingine ndani ya miaka 5 amepoteza maisha kwa sababu ya stress. Kwa hiyo nimelisemea na nadhani na wewe nao ukilifikisha kwa mama hilo tatizo litakuwa limeisha.
Tatizo jingine dogo kwa jimbo la Musoma mjini ni yale matibabu kwa ajili ya watoto wa miaka 5 kurudi chini na wale wa mama wajawazito. Lakini bahati nzuri, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, pamoja na kulizungumza serikalini, jana tumekaa na waganga wote wa manispaa ya Musoma, na naomba niliseme hili baada ya kuwa tumezungumza na tukakubaliana, tulikuwa na Mheshimiwa DC, tukakubaliana na wananchi tusaidieni. Mtoto chini ya miaka 5 ukiombwa fedha, tulikubaliana kwamba huyu atakayekuomba ukitupa taarifa basi amepoteza kazi. Kwa hiyo tupeni ushirikiano ili hiyo kero iishe. Mawili ya mwisho, hiyo ni sambamba na wazee. Mawili ya mwisho, mji wetu wa Musoma tuna tatizo sana la mpaka. Yaani nadhani Bweri Stand umepaona, yaani hapo ndio mwisho. Ukienda hivi pale Buhare, yani ile Kwango hospitali pale, hapo ndipo mwisho. Sasa tumefanya kila tuwezavyo. Tumezungumza na wenzetu wa Butiama, hawatupi maeneo. Tumezungumza na wenzetu wa Musoma vijijini, wameshindwa kutupa maeneo, lakini tuliomba tupate kata mbili kutoka Butiama na kata mbili kutoka Musoma vijijini. Sasa utaratibu wao uko wazi kwamba kama wenye halmashauri husika wakikataa, rais anayo mandate ya kutangaza kwamba hayo maeneo yaende mjini. Tunadhani kwa kufanya hivyo walau mji wetu utachangamka, kwa sababu leo ukiangalia, ninafurahi kuwaambia wananchi na wanachama wenzangu, tumepata fedha isiyopungua bilioni 14 kwa ajili ya kujenga stendi. Sasa ile stendi ingekuwa na maana zaidi kama tungeisogeza kule 00, lakini kwa sababu wametunyima eneo, hatuna namna, tutairundika wapi? Tutavunja yale mabanda ya Bweri na tutaiweka pale. Sasa baadhi ya majengo hayatakuwa na kazi. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya changamoto. Lakini changamoto nyingine kwa mji wetu wa Musoma, na muone namna ya kutusaidia, viwanda vyetu vyote hatuna kiwanda hata kimoja. Kwa hiyo tatizo la ajira katika mji wetu ni changamoto kubwa, kwa sababu hawa wananchi pamoja na kuwa na maisha mazuri katika nyanja zote, lakini uchumi wao mfukoni, Mheshimiwa mgeni rasmi, si mzuri, si mzuri kwa sababu viwanda vyote havipo. CCM oye! Baada ya hayo, mimi kama mwakilishi na mbunge wa jimbo hili, mimi na wanachama wangu wa Chama cha Mapinduzi, siamini, maana zimezungumzwa habari za tofauti hapo, siamini kama kuna mwanachama anaweza kuninyoshea kidole kwamba mheshimiwa mbunge, mimi na wewe tuliwahi kukosana. Siamini. Isipokuwa ninachokubaliana nacho mgeni rasmi ni kwamba kapo kadosari kadogo miongoni mwetu, sasa ambako naamini wewe unakafahamu kwa nafasi yako kama mlezi. Sasa kama kataweza kuisha, nadhani katatusaidia kwenda vizuri zaidi.
Amini kama mji wa Musoma tukitekeleza, mji huu utakuwa hauna shida yoyote. Changamoto ambayo bado ipo, pamoja na kwamba uwanja unajengwa, kuna fidia ambayo mpaka sasa yapata miaka 5 wananchi wale hawajapata fidia. Imekuwa ni kero kubwa, tumekuwa ni fimbo ya kupigiwa kila kukicha. Lakini pamoja na yote mazuri yanayoendelea kutekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, eneo la uchumi kwa mji wa Musoma bado ni tatizo. Kama mbunge alivyozungumza ya kwamba sasa hatuna kiwanda hata kimoja. Tunaomba, tumekuwa tukizungumza mara kwa kwenye vikao mbalimbali na viongozi mbalimbali pindi wanapokuwa wanakuja.
Tunacho chuo chetu cha jamii. Chuo hiki ni chuo kikongwe, kina miaka mingi toka kuasisiwa au kuanzishwa kwake. Kina uwezo wa kutoa cheti na diploma. Tulishaomba serikali kama kuna uwezekano chuo hiki kiweze kupanda hadhi na kufikia hatua ya kutoa degree, na sio degree peke yake ya maendeleo ya jamii, ziwe na michapio mbalimbali ikiwemo ya elimu, ujenzi, mambo mengine ambayo yatakwenda kutupelekea chachu wa maendeleo katika mji wetu kukua. Tunaomba sana eneo hili pia serikali iingilia. Kumbe kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mji wetu wa Musoma tutakwenda kuwa na amani kubwa na ya kutosha. Lakini pamoja na hilo, kwa mkazio na kwa msisitizo, mji wa Musoma pamoja na kwamba tuko manispaa, eneo lake ni dogo sana. Tumekuwa tukiimba na kuzungumza mara kwa mara, wenzetu wa Musoma vijijini na Butiama waone umuhimu wa kutupatia maeneo haya. Musoma vijijini kata mbili, lakini kule wenzetu wa Butiama pia kata mbili. Na kwa nini tunasema hao wenzetu wa Butiama hizi kata mbili kwa 100% mahitaji yao yote wanapata ndani ya mji wa Musoma. Lakini pamoja na hilo, wenzetu wa Musoma vijijini kwa 100% mahitaji yao yote wanakuja kupata ndani ya mji wa Musoma. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, moja, tutakwenda kupanua maeneo yetu, lakini pia tutakwenda kupata fursa hata ya kibiashara. Leo mfanyabiashara yoyote akitokea ndani ya mji wa Musoma hanahitaji eneo, hatuna eneo la kumpatia. Hatuna eneo la kumpatia, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Ni ombi letu kwenu viongozi wetu wakubwa, muone umuhimu wa kupanua huu mji. Ukikimbia kidogo kilomita 4 mji umeisha. Ukikimbia kidogo kilomita 7 mji umeisha. Ukikimbia hapa juu kilomita 8 mji umeisha. Ukienda hapa mbele kilomita 3 mpaka 4 unakanyaga maji. Kumbe tunaomba, kwa sababu tumeshindwa kuelewana sisi wenyewe kwa sababu zetu pengine za kisiasa, tunaomba serikali kuu na chama makao makuu muone namna ya kutusaidia. Zipo changamoto ndogo ndogo ambazo mheshimiwa mbunge amezizungumza. Nikiri kwamba hizi zipo, lakini naamini zinazungumzika. Na nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge Agnes, wale wapambe wetu mnaopeleka taarifa aidha kwangu na hasa kwa mheshimiwa mbunge, hebu mtupunguzieni. Tupo kwenye kipindi cha kuelekea wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukiyaruhusu haya yaendelee kuja na kwenda kwa mheshimiwa mbunge, naamini hatutafika salama. Mheshimiwa mbunge, wewe ni shahidi, nimekupigia simu mara nyingi nikikueleza juu ya haya yanayoendelea kwenye mji wetu. Nikuombe kwa mara nyingine na mbele ya makamu mwenyekiti, tuyapuuze, njoo tukae chini tuyajenge. Mwisho wa siku wenye viongozi wetu wa mkoa wapo, viongozi wetu wa mkoa wapo, tuzungumze ili tuweze kuona namna gani tunamaliza.